Jumatatu nyingine tena, Jumatatu ya mapambano. Wengine mnapenda kuita Blue Monday, lakini sisi kwetu ni White Monday. Ndio maana unaona tunatabasamu hivi. Na haka kahali ka hewa haka ni kale kahali ka hewa ambako watoto wa kiume hasa sisi ambao hatujaoa tunapaswa kuishi kwa kujiheshimu kweli kweli. La sio hivyo mwakani tutakuwa tunapaswa kwanza kulipa ada. Jina langu ni Florence Renatus, niko na my brother Chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Tunao mengi tunayokwenda kuyazungumza muda huu hapa ndani ya Data Sports. Nikukaribisha sana wewe ambaye ni mwanafamilia mpya wa ndani wa Data Sports. Nikwambie tu ya kuwa kwa nafasi nyingine ambayo unaweza kukutana na sisi ni kupitia kusubscribe, lakini usiishie kusubscribe tu, unapaswa pia kuweka ile notification on ili taarifa yoyote ya kimichezo ambayo tutaitoa hapa basi na kufikia wewe kwa wakati. Karibu ndani ya Data Sports. Naomba niwataje Bati Quality kwa sababu hawa ni mabingwa katika kuuza na kusambaza bati bora kwa sasa nchini Tanzania. Katika kipindi hichi ambacho nimesema watoto wa kiume tunapaswa kujiheshimu sana, hasa sisi ambao hatujaoa, nikiwa na maana kipindi cha mvua mvua hizi nyingi kweli kweli, basi watembelee Bati Quality kwa sababu unahitaji nyumba yako iwe na bati bora, sio bati tu ambalo litakukinga na mvua au jua, hapana, bati ambalo pia litadumu kwa muda mrefu. Karibu tena ndani ya Data Sports. Ibrahim Ambokile, uko vizuri?
Naam. Mimi nashukuru Mungu niko poa.
Mambo yanaenda?
Ya.
Nimeanza hapa kwa kusema kwamba tupo kwenye kipindi sisi ambao hatujaoa, lakini sijajua kwako. Tupo kwenye kipindi ambacho tunapaswa kuishi kwa kujiheshimu sana.
Kisa nini?
Si baridi?
Kujiendekeza tu. Kujiendekeza.
Kwamba kuna sehemu unapaswa utembelee kipindi hichi.
Kujiendekeza tu. Kwani kwamba ndo kuna baridi?
Sasa unapaswa kuishi kwa kujiheshimu.
Hamna.
Unajua tena miili ya watoto wetu, sisi watoto wa kiume tunavyokuwa.
Ndio maana umeambiwa mmepewa akili zitumieni kama ipasavyo. Kuna wakati ukiuendesha au mwili ukikuendesha unaweza usitimize malengo. Unaelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri?
Kwa hiyo haya mambo mengine ya tamaa tamaa sio mazuri.
Yeah, hamna shida.
Kwa hiyo kuna wakati lazima ujue wewe wakati uliokuwa nao na hicho ambacho kinachokuvuta ufanye mambo ambayo ni kinyume na matakwa yako au kitakachokuja haribu mambo yako, ni heri ukeke kando kwanza.
Okay. Oh.
Yes, mjini hapa. Oh, wewe unasema baridi Dar es Salaam, ukaenda Mafinga huko.
Umeongea kiparokia sana.
Kwa nini? Kikubwa ni kuwa makini. Utapata majukumu yasiyo kwa lazima.
Hamna shida. Sasa kile tunataka tuitazame bwana dabi ya Kariakoo. Jana Simba amemaliza viporo vyake. Vizunguzungu vilikuwa vingi kwenye mechi hizi. Tena nakumbuka vizuri Ambokile hapa hapa ndani ya Data Sports ukasema ya kwamba si Yanga mnaona kamaliza mechi zake, Simba anakuja kucheza viporo vyake vinne. Tunapaswa kuwa makini sana kuitazama hii michezo. Kuna matukio yametokea tokea hapo katikati, nikawa nakumbuka kauli yako.
Ya, ni kweli. Moja kati ya kitu ambacho tuko nacho katika soka la Tanzania, kwanza vilabu viwili hivi kutokubaliana kwamba mwenzangu ni bora amenizidi eneo fulani.
Okay.
Unaelewa vizuri?
Sawa, nakuelewa.
Maanake bado katika baadhi ya viongozi wana changamoto ya uelewa wa mpira nini maana yake. Unaelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Sasa haya mambo yamekuwa na presha kubwa hadi kwenda kusukuma watu ambao wana jukumu la kuweza kutafsiri sheria vyema zaidi, kwa maana ya kwamba sheria 17 namna ambavyo zinavyotaka.
Sawa.
Unajua kuna wakati kwa namna ambavyo mambo yalivyo, waamuzi wetu ukiwaangalia alafu uangalie waamuzi wa mataifa mengine, unaweza ukawatukana sana waamuzi wa mataifa mengine kwa sababu ya uhuni ambao tunauona kwetu, tunaamini kama ni sahihi, kumbe waamuzi wetu wamevurunda, wale kule ndo wako sahihi.
Sawa.
Unaelewa ninachosema? Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana kwa waamuzi wetu.
Nakuelewa vizuri.
Mfano, ukichukua waamuzi wetu wanaochezesha NBC, hawa hapa waamuzi wetu kwenye Simba, Yanga na timu nyinginezo, si ndio?
Sawa.
Nenda kawaangalia waamuzi wa Kenya, utakuja kuona ni mbingu na ardhi. Wa Kenya ambapo tumewazidi sisi ni kumakinika tu na ground, kwamba eneo la kuchezea, lakini unapokuja kwenye swala zima la kutafsiri sheria na kujua nini maana ya sheria, wenzetu wametuzidi.
Okay.
Kwa nini? Na ndio maana wenzetu wana waamuzi ambao wanachezesha mashindano ya kafu kwa mara zote, unaelewa vizuri, tofauti na sisi ambaye tunaye mmoja Arajiga, tena tunabidi tumuombee dua kweli ili asije akavurunda.
Tunaye mmoja amejaribika.
Sasa unajua kuangalia Arajiga kukataa kwake mashauri mengi kutoka kwa hizi timu na kuamua kusimamia sheria, ameonekana kuwa ni mwamuzi wa mfano wa kuigwa kwenye ligi yetu.
Sawa.
Sio kwa bahati mbaya, kuna mengi ambayo ameyakwepa mpaka leo kafu amemuona, lakini kwetu sisi ni changamoto kwa baadhi ya waamuzi wengine.
Okay.
Walipata vizuri.
Njaa.
Unakuja kumuona Kefa Kayombo, unakuja kumuona Jafet Smart, wakina Lawi na wengine, unakuja kuona ni madudu mengi ambayo wanayoyafanya. Leo utakuja kuona kanuni haziruhusu kocha kuingia uwanjani kabla game haijaisha. Kuna mechi ambayo ilikuwa kati ya Dodoma Jiji na Namungo.
Mwamuzi alizingua kabisa. Unanipata vizuri?
Nakuelewa vizuri AMBOKILE.
Baada ya kuzingua, kocha Mecky Maxime akaingia uwanjani kwenda kutuliza. Uliona kuna taarifa yote imetoka kuhusiana na ule mchezo?
Haijatoka.
Nini maana yake? Soka letu kivyetu vyetu ni muda wa kubadilika. Haya mambo sio sahihi. Sasa wakati nazungumza kwamba kwenye mechi ambazo Young Africans wamemaliza mechi zao, Simba inakuja kucheza, tutegemee kuona madudu mengi.
Ulisema AMBOKILE.
Penalty sio penalty, filimbi kanetiboli, hayo ndo tumeyaona. Sasa linalokuja lingine, kitendo cha Simba na Yanga kuwa na michezo sawa ya ligi kuu, tofauti ya alama moja, yanayokuja ni ya hovyo zaidi. Subiri uone.
Mimi natunza.
Si katika watu kubalance yale mambo. Na niwaambie wana Yanga, mechi zao za ligi kuu, mechi zao za ligi kuu kuanzia mechi na Namungo, waamuzi watakao kwenda kuchezeshwa wanatakiwa kuwaombea sana.
Sawa.
Ziko akili zao zitakuwepo uwanjani, nyingine zitakuwepo kwenye mapatano.
Okay, kwani?
Wapi tusubiri kwenye matukio?
Sawa. Hiyo umeifunga kidogo AMBOKILE. Kuna namna umeifunga hii kodi.
Mwenye kunielewa amenielewa.
Amekuelewa.
Unajua nimejaribu siku hizi katika kuweza kupunguza kidogo ukali wa maneno kulingana na nature ya Watanzania tuliokuwa nayo.
Basi chuma cha Mjerumani weka.
Kwa hiyo sasa ninachokiona mimi kwenye mechi za Young Africans, si timu ziko sawa hizi, utofauti wa alama moja.
Watu. Moja.
Subiri uone, utakuja kuyaona makubwa. Subiri uone, ni swala muda
Kwa wana Yanga wasali sana.
kwenye mechi zao.
Zilizobaki.
Wewe subiri uone hapa, tuendelee.
Mimi nimeanza hivyo kutokana na kile ambacho AMBOKILE aliwahi kukizungumza kuhusiana na michezo minne ambayo Simba alikuwa amesalia. Nikamkumbusha kwamba alisema kabisa ya kwamba kuna vitu vya ajabu tutakuja kuviona. Hatimaye baadhi yake tumeweza kuviona.
Yeah.
Kuanzia kwenye mchezo wa Mashujaa, mingine tuachane nayo.
Yeah.
AMBOKILE, Simba anaenda kimataifa. Baada ya hapo Juni 15 bodi ya ligi wameweka mchezo wa Simba pamoja na Young Africans. Young Africans kwa sasa hivi kama unaona picha zao wametoa hadi ule moshi ule kwamba hatuchezi, moshi wa kijani na njano umetoka kwamba sisi hatuchezi. Tukasema mtu tukishapata nafasi ya kuzungumza na chuma cha Mjerumani na yeye atuambie nini mawazo yake kwenye hili. Yuko upande gani? Anawasupport Young Africans wasiende uwanjani au yuko na Simba kwamba timu iende uwanjani na Yanga waende uwanjani kipigwe?
Yeah, kwanza bodi ya ligi na TFF wanapaswa kufahamu kwamba wako Karume ofisini ni kwa sababu ya Simba na Yanga.
Okay.
Wadau hao wawili ndio ambao wamefanya wadhamini wapatikane.
Sawa.
Nguvu ya wadau hao wawili ndio wamewafanya TFF na bodi ya ligi kuingia hadi mkataba wa odds huu. Huu mkataba wa odds ni kutokana na wadau wawili kufanya uwekezaji mkubwa kwenye vilabu vyao na soka la Tanzania kuvutia.
Simba. Sawa. Okay.
Soka la Tanzania halivutii kwa sababu ya Ken Gold.
Okay.
Soka la Tanzania halivutii kwa sababu ya Pamba na timu nyinginezo. Linavutia kwa sababu ya wadau wawili. Sasa hawa wadau wawili ili uamudu, cha kwanza lazima ujue sheria ni msumeno, haina upendeleo.
Sawa.
Sasa huu ugonjwa ambao uko kwa hivi sasa ni kutokana na kuzikiuka sheria na kanuni, na ndio maana jambo limekuwa gumu.
Sawa. Sawa.
Haya, sawa, Yanga umepoka alama 15 kwa mujibu wa kanuni na mambo mengine, si ndio? Msimu ujao let's say Yanga imeshushwa daraja, mnakaa Karume pale, mnapata odds gani?
Okay. Za Simba tu peke yake.
Nani kakwambia? Kwa sababu ligi ya soka ya Tanzania, si ndio? Uwepo wa Simba na Yanga ndio maisha ya online TV. Uwepo wa Simba na Yanga, si ndio?
Ndio.
Ndio uwepo wa maendeleo mengi katika soka la Tanzania na katika taasisi nyingi.
Sawa.
Unaelewa vizuri? Sasa nini maana yake?
Nakuelewa vizuri.
Ili uende nao sambamba hawa, maana yake sheria na kanuni zifuatwe.
Sawa.
Simba walisema hawatocheza mpaka wale waliobainika kwamba ni mabondia wa Yanga, wale wahuni wamesema wataadhibiwa, si ndio?
Waadhibiwe. Sawa, sawa, nakuelewa.
Hawakucheza na hawakuleta timu. Baada ya pale nini kilitokea? Asubuhi bodi ya ligi sasa mechi iko kama kawaida. Unanipata vizuri?
Nakuelewa vizuri AMBOKILE.
Baadaye wanakuja kuhairisha mechi, na wakati huo wamebaini kwamba Simba wakati inakwenda kutimiza takwa lake kikanuni haikuwasiliana na maofisa wa uwanja, timu mwenyeji.
Sawa.
Sasa kama kosa limebainika, si ndio? Why sheria haichukui mkondo wake? Maana yake pale ilibidi uchunguzi ambao umefanyika kwa muda ule, waliohusika kuizuia Simba kuingia uwanjani kuchukuliwa hatua za kinidhamu na mechi iwepo.
Sawa.
Unanipata ninachosema?
Nakuelewa vizuri.
Na hata ukienda kikanuni, si ndio?
Sawa.
Timu yoyote ikisababisha mchezo kutofanyika, sio mazoezi kutofanyika, mchezo kutofanyika kwa sababu ambazo hazina mashiko, bodi ya ligi na TFF kuipitia sababu ile haina mashiko, ziko adhabu.
Kutofanyika. Sawa. Okay.
Viongozi au kiongozi alionekana kushinikiza hilo kufungiwa miezi 12. Lakini timu iliyosababisha mechi kutofanyika kuna kupokwa alama 15. Lakini hapo hapo imeenda mbali katika vipengele vyake.
Sawa.
Kuna shilingi milioni 5, milioni 2.5 kwa timu ambayo imefika uwanjani, milioni 2.5 kwenda kwa bodi ya ligi. Yamefanyika hayo mambo. Simba haijazuiliwa mchezo. Simba imezuiliwa mazoezi.
Okay.
Mechi inaahirishwa. Mbona ni issue ni simple? Unalipata vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Unaposema yani kanuni iko wazi kwamba timu ambayo haitofika, ambayo itakayosababisha mchezo usifanyike, sio mazoezi. Kumbuka hata ile kanuni ya 17.45 nasema Simba ilikuwa inakwenda kutimiza matakwa majukumu yake kikanuni ya kufanya mazoezi siku moja kabla ya sawa.
Ya mchezo.
Simba wamezuiliwa kwenye mazoezi. Mechi iko kanuni yake ambayo inajieleza wazi kabisa.
Okay.
Sasa sawa, dabi imekuja kupangiwa tarehe, wakati kwenye kamati ya usimamizi na uendeshaji iliweka bayana. Kwanza imebaini Simba na watu fulani. Uwanja wa Benjamin Mkapa sio baa unaingia tu mhudumu uniletee hapa.
Sawa.
Lazima ufuate taratibu. Manake ukisema hakuna taratibu, kwa nini kamati ya usimamizi na uendeshaji ilibaini lile kosa kwamba Simba haikuwasiliana na watu fulani?
Okay.
Ala, kumbe unapokwenda Benjamin Mkapa lazima ujue timu mwenyeji taarifa awe nayo, sawa eh? Maafisa wa uwanja taarifa lazima wawe nayo.
Wawe nayo.
Pale sio baa unajiingilia tu mhudumu shusha kama jana, haiwezekani.
Sio kaski. Sawa. Nakuelewa vizuri.
Unanipata vizuri? Sasa kama kosa limebainika, mechi inahairishwaje wakati hawa watu wamezuiliwa kufanya mazoezi, sio kucheza mchezo? Simba kwenye mechi zake za Confederation ilizuiwa kufanya mazoezi, mechi ya kucheza.
Walikipiga.
Sasa ni issue simple kabisa. Imezuiliwa kufanya mazoezi, haijazuiliwa kucheza mchezo. Sasa tuende kwenye kucheza mchezo, kanuni inasemaje? Wewe unakuja kusema umeahidi kuleta uchunguzi, hujatuletea majibu ya uchunguzi. Umeenda mbali zaidi, unakuja kutuletea ratiba ya mechi. Uchunguzi unasemaje? Alafu baadhi ya watu wahuni katika soka la Tanzania, maana mpira umeingiliwa. Mtu anatoka from nowhere kwenye vyombo vya habari, Karia ameibeba Yanga katika mambo mengi sana, atoke. Unaposema rais wa TFF ameibeba Yanga kwenye mambo mengi, yapi?
Sawa.
Je, ubingwa wa Yanga mara tatu mfululizo ni wa mbeleko?
Hapana.
Young Africans kwenda robo finali ni mbeleko?
Hapana.
Young Africans kwenda final kwenye Confederation ni mbeleko?
Hapana.
Atoke rais wa TFF aseme kama kuna rushwa ndio uchunguzi wenyewe atuambie. Yanga waliwahonga wachezaji wa Simba, Yanga pengine walifanya jambo fulani. Mbona ni simple sana?
Okay.
Unaelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Hakuna mtu mtoto ambaye ukamdanganya kwenye engo hii. Kanuni ziko wazi. Timu ambayo isiposhiriki mchezo kuna adhabu zake. Hakuna mahali kwamba timu isiposhiriki kwenye mazoezi ya kikanuni isilete timu uwanjani.
Ya mwisho.
Hapana. Unanipata vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Leo tumeweza kukimbilia kutengeneza engo nyingine nyingine. Yaani kimsingi hii ni aibu katika soka la Tanzania. Nataka Wallace Karia kama rais wa TFF aje. Si umebeba Yanga? Ukisema umebeba Yanga maana wewe ndio rais wa kwanza kuvunja kanuni na sheria. Kwa nini umebeba Yanga? Na sitakugeuka. Kumbe wewe unaibeba Yanga kinyume na taratibu na kanuni. Kumbe tufai kuwa kiongozi kama kweli umeibeba.
Sawa.
Si ndio? Si watu wanasema Karia amebeba Yanga?
Nakuelewa.
Naomba maelezo mimi chuma cha Mjerumani. Ameibebaje Young Africans? Na kama alikuwa anaibeba Yanga kikanuni au kisheria? Kama ilikuwa sio kikanuni na kisheria, maana yake nini? Rais wetu hapa kuna kitu kavurunda.
Okay.
Mbona majibu mepesi?
Sikaibeba Yanga. Naomba majibu michuma cha Mjerumani.
Bwana,
Wewe bisha fact, njoo na fact yako.
mimi sina majibu.
Wewe mwenyewe ni shahidi.
Ehe.
Simba wanasema hawakufanya mazoezi baada ya kukuta vurumai getini, sawa.
Hamna shida.
Mechi na wakati huo Simba ishapewa wiki zima. Simba inatoka kuifunga Coast, ikapewa wiki zima. Simba na Yanga timu zote imepewa wiki zima kujiandaa kwa ajili ya mechi. Shehe wangu, unataka kuniambia mazoezi ya dakika 30 ndio sote timu uwanjani?
Ya nusu saa.
Hapana, tunakwenda kwenye kanuni za mchezo kutofanyika. Kanuni inasemaje? Si ndio?
Nakuelewa Ambokile.
Sawa, vurumai zimetokea, kuna mtu amekufa wa Simba au kocha amefariki au kuna yote imetokea, pengine vurumai unasemaje zipi?
Hayupo. Hapana.
Maanake kama vurugu lazima tuende kwa Jumanne Muliro, alisemaje? Ulinzi na usalama utaimarishwa na askari walikuwepo pale wa kumwaga, si ndio? Huo unachosema uvunjifu wa amani upi? Mimi nasimama kwenye kanuni ambayo wao wenyewe wameitengeneza. Kanuni za mchezo zinaeleza wazi. Kanuni za mazoezi, Simba sasa imepata vuruma ile, wao wangerudi TFF, kanuni si zipo? Kama timu haifanyia vurugu kwenye wakati wa mazoezi, kanuni si ipo? Na kukumbusha kitu kimoja, Kagera Sugar wakati wanakwenda kucheza na Azam kule, waliwazimia hata Azam.
Sawa.
Azam ikabidi wafanye mazoezi na gari yao, wakawasha ndinga yao, wakafanya mazoezi kwa mbinde. Kesho yake nini kitokea? Azam hakucheza mechi.
Alicheza.
Sasa kwa nini unakuja kusema maneno mepesi kama ya kitoto namna hii? Haiwezekani.
AMBOKILE umenikumbusha tukio moja la vurugu. Naikumbuka ile ya Pamba dhidi ya Simba.
Sasa hadi polisi wakaingilia kati, Simba hakucheza.
Hadi polisi wakaingilia na mkuu wa mkoa akaja. Vitu vilikuwa vingi kweli kweli.
Simba hakucheza.
Kilipigwa.
Sasa sheria ifuate mkondo wake. Unaanzaje kusema Karia kaibeba Simba, kaibeba Yanga? Kama kaibeba Simba kinyume na utaratibu na sheria ni kosa. Kama kaibeba Yanga kinyume na taratibu na kanuni za sheria ni kosa. Maana karibu uchaguzi ufanyike hapa.
Okay.
Mapema tumpate rais mwingine atakayefuata sheria na kanuni.
Sawa.
Yeah.
Bwana, chuma cha Mjerumani huyo Ibrahim AMBOKILE.
Yeah.
Akiongea wote mnakaa chini.
Tulia, njoo na fact zako.
Na wewe unakuja na fakti zako.
Njoo na fact na kanuni zinasemaje.
Si umewabeba Yanga, tuletee fact hapo.
Sikaibeba, alete mzigo. Niliwabeba kwa Kisinda, si kwa nani? Utaratibu nasema hivyo. Kumbeba mtu.
Si mlizuiliwa kufanya mazoezi mkafanywa vurugu?
Sasa leteni uchunguzi, short and clear.
Leteni uchunguzi.
Mimi nawaunga Yanga mkono katika hili. Na ambacho kinachonishangaza mpaka dakika hii, bodi ya ligi wana moyo mgumu sana. Nilitegemea hapa bodi ya ligi wote washabwaga manyanga. Mbona ndio hekima na busara?
Na ndio kwanza wamepanga ratiba.
Umeona hicho kitu? Maana yake hawa watu ni wagumu, soka yetu bado inapita kwenye kipindi cha mpito kigumu sana.
Mimi ni Florence Renatus, niko na Ibrahim AMBOKILE, chuma cha Mjerumani. Naomba nimalize kwa kuwataja Tanais kwa sababu hawa ni bora katika kuuza na kusambaza pool table bora kwa sasa nchini. Tunawasifu katika hilo kwa sababu limefanya refreshment ya akili za vijana wengi kwa sasa hivi inakuwa bora sana, kwa maana ya kwamba vijana wanapokwenda kucheza pool table basi wanacheza wakiwa na amani kweli kweli, unacheza una enjoy, baadaye unakwenda kupumzika. Acha kucheza pool table ambazo zinaharibika kila baada ya muda, mnagombana na anayemiliki pool table, mambo kama hayo tulishatoka katika hizo nyakati. Maisha ya sasa yanahitaji stress nyingi sana, kazi zenyewe zinatupa stress, dabi stress, acha kabisa. Naomba mimi nimalize kusema ya kwamba Data Sports hapa ndiko ambako huwa tunatoa uchambuzi yakinifu kuhusiana na hali yote ya kimichezo ambayo unayaona huko katika michezo. Nilikuwa na Ibrahim AMBOKILE, chuma cha Mjerumani kimefunguka mengi kweli kweli. Karia, si umeibeba Yanga? Tuambie umeibebaje? Si vurugu zilitokea? Tunaombeni uchunguzi. Nikutakia wakati mwema.